Unachokikosea mwana wa Mungu, unaomba Mungu akupe mahusiano, unaomba Mungu akupe mume sahihi, unaomba Mungu akupe mke sahihi, lakini hauombi ishara. Shalom mwana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Niko hapa tena kukupa siri za ufalme wa Mungu. Kwa wewe ambaye unateseka sana kwenye habari ya kitu kinaitwa ndoa au mahusiano, leo nataka nikupe siri moja tu ambayo itakusaidia kupata mume sahihi ama kupata mke sahihi. Inawezekana unajiuliza sana, umetafuta sana, umeomba sana, umefunga sana, lakini bado kwenye hilo eneo ni pagumu. Sasa leo nakupa siri moja tu nyepesi sana ambayo itakusaidia wewe kutoka katika hiyo changamoto na kuweza kushuhudia utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Nataka nikukumbushe kitu kwenye Biblia. Kuna mtu mmoja anaitwa Eliezeri. Eliezeri alikuwa ni mtumishi wa Ibrahimu. Kama tunavyojua, Ibrahimu alipata mtoto mmoja ambaye ni Isaka. Akamwambia yule mtumishi wake kwamba nataka ukanitafutie mwanamke kwa ajili ya mtoto wangu. Au nataka kwa lugha nyingine akasema, nataka unitafutie binti ambaye ataolewa na mtoto wangu Isaka. Sasa kuna njia moja ambayo mtumishi wa Mungu huyu aliitumia kwa ajili ya kupata mwanamke sahihi kwa ajili ya Isaka. Sasa hii njia unaweza ukaitumia na wewe kwa ajili ya kupata mke sahihi kwa ajili yako ama kwa ajili ya kupata mume sahihi kwa ajili yako. Sasa twende kwenye kitabu cha Mwanzo. Ukifungua kitabu cha Mwanzo ile sura ya 24 kuanzia mstari wa 11. Akawapigisha magoti ngamia nje ya mji karibu na kisima cha maji wakati wa jioni, wakati ambao wanawake wanakwenda kuteka maji. Huyu mtu alienda na punda wake kwenye kijiji ambacho aliagizwa na Ibrahim kwamba aende akamtafutie mtoto wake mwanamke kwenye kile kijiji. Alipokaribia kwenye kile kijiji, aliingia kwenye eneo la kuchota maji ambapo wanawake wengi wanakuja pale kwa ajili ya kuteka maji. Sasa alipofika pale, nataka nikupe kitu cha ajabu sana ambacho alikifanya. Aliwapigisha ngamia wake magoti pale, manake aliwasimamisha pale. Akasema, mstari wa 12, neno la Bwana linasema, naye akasema, E Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, na kuomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo, ukafadhili bwana wangu Ibrahimu. Haleluya. Kwa alimuomba Mungu kwamba anaomba ile njia ambayo ameiendea au anaomba ile hatua ambayo ameiendea kutafuta mke kwa ajili ya mtoto wa Ibrahimu ikawe heri. Lakini pia akaendelea akasema, mstari wa 13 akasema, tazama nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji. Mstari wa 14 anasema, basi na iwe hivi. Hapo sasa ndipo kuna pointi. Basi na iwe hivi. Hapo ndipo kuna pointi kubwa sana ambayo nataka nikusaidie. Hapa kitu ambacho huyu mtu alikifanya, aliomba Mungu ampatie ishara katikati ya wale mabinti wengi ambao walikuja kuteka maji pale au ambao walitakiwa kuja kuteka maji pale. Aliomba Mungu ampe ishara katikati ya wale aweze kuona mke sahihi kwa ajili ya mtoto wa Ibrahimu. Sikiliza alichokisema. Akasema, basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitawanywesha na ngamia zako pia, basi huyo awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka, na kwa hayo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Haleluya. Alimwambia Mungu kwamba binti atakayekuja nikamuomba kunywa maji, akanipa ninywe maji, lakini huyo binti akasema nataka niwanyweshe na hawa punda wako maji, huyo ndiye atakuwa mke sahihi kwa ajili ya Isaka. Kwa hiyo Unachokikosea mwana wa Mungu, unaomba Mungu akupe mahusiano, unaomba Mungu akupe mume sahihi, unaomba Mungu akupe mke sahihi, lakini hauombi ishara. Siku hii ya leo nataka uombe ishara. Mwambie Mungu akupe ishara katika wale wanaume ambao wanakuja kwako, au katika wale wanawake ambao wanakuja kwako. Mwambie Mungu, ninaomba ishara, na hiyo ishara uipange wewe. Huyu mtu alipanga ishara, kamwambia atakaye nipa maji nikanywa na akawanywesha punda wangu, huyo ndiye anayestahili. Huyo ndiye anayestahili kufanyaje? Ndiye anayestahili kuwa mke wa mtoto wa Ibrahimu, Isaka.